Mimi nilikuwa nataka nipate kutoka kwako. Wengi tumezungumza nao na kila mmoja anasema mimi nitafanya kwa njia yangu, mimi nitatoa elimu kwa njia yangu. Jua Kali tumeona mmeweza kuplay part kubwa sana kwenye upande wa uigizaji, mmewaonyesha Watanzania na mmeonyesha pia jamii jinsi gani mnaweza ukawafikishia elimu kwa kupitia Jua Kali. Lakini nataka nifahamu kwako Mlela, wewe unatumia njia gani kwenye kuwafikishia ujumbe wa Tanzania ukiachana kama kwenye Jua Kali, pembeni kwako wewe?
Jua Kali wameanza kwa sababu hili saratani ni janga la taifa. Jua Kali wameanza na tumeona mifano kama leo tumefika hapa na tumepewa nafasi na watu ambao wenyewe wenye hospitali, yani kwa maana ya kwamba wahusika wapo wametupa go ahead ya sisi kuweza kuzitumia hizi majengo yao, ofisi yao, ili katika kuleta uhalisia. Kwa kama wao Jua Kali wameanza na opportunity kama hizi za kuweza kutumia sehemu yenyewe halisi kwa walengwa. Kwa hiyo maana yake na sisi tutafanya vitu katika kuendeleza, kwa sababu mimi ni msanii, maana yake mimi nitakachofanya nitatoa awareness yangu katika kazi za sanaa tu, kwa sababu stori za watu kupata kansa zipo nyingi na zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo hata mimi pia nitafanya kitu Mungu akijalia, kwa ajili ya kuweza kutoa awareness kwa watu ili waweze kujua namna gani ya kujikinga na kansa na jinsi ya kufanya ili kuweza kusurvive endapo utapata kansa. Yeah.
Kumekuwa na shida kidogo. Nadhani hapa sasa leo tumepata elimu na tumepata nafasi ya kuwasikia viongozi wa hapa Ocean Road kuwapa nafasi, lakini kumekuwa na malalamiko makubwa sana ya wasanii wengi kwamba wanakosa sehemu asilia za kufanyia kazi. Mfano mtu anataka kituo cha polisi lakini anaenda kutoa ombi kituo cha polisi ananyimwa. Mfano mtu anataka labda akacheze hata Ikulu pale kwa Mama Samia. Tunaona mataifa wenzetu watu wanapewa mpaka Ikulu wanaenda kufanya kazi. Ulikuwa na neno gani au ulikuwa na ushauri gani kama Mlela? Na mimi pia nilikuwa nataka nifahamu kutoka kwako, ulishawahi kukutana na hii changamoto na tamko lako au ombi lako kwa serikali ni lipi?
Yeah, of course. Changamoto kama hizo tunakutana nazo sana, hususan tunapotaka sehemu husika katika zile kazi zetu ili kuweza kutengeneza uhalisia. Kwa mfano kituo cha polisi, kituo cha polisi kweli. Jeshini, jeshini kweli. Unavaa nguo za jeshi, bunduki, bunduki kweli. Of course, yani imekuwa kuna uzito sana katika kuvipata hivyo vitu au ukivipata, lakini lazima utumie process kubwa sana, yani sio rahisi katika kuvipata. Kwa hiyo kikubwa tutaomba tu serikali watulainishie ili sisi tamthilia zetu, filamu zetu zilete uhalisia ili tuweze kuleta ushindani katika soko la kimataifa, kwa sababu tunavyovipata vitu ambavyo ni halisi, manake hata mvuto katika filamu unaona, una feel, unaona kabisa, unajua ile. Kwa hiyo kwa kutusaidia sisi kutokea mazingira mazuri na kulainisha mambo, manake itakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kutoa filamu za kiwango na zenye uhalisia na za kwenye kufundisha zaidi. Umeshaona, kwa mfano kama unataka hospitali ya watu wa saratani, manake una story yako, manake utaingia katika sehemu ya ndani kabisa, watakupa ofisi, watakupa zile process, watakupa hata mpaka unajua kila kitu, yani una vifaa and all stuff, vitu vile unavyopimia kila kitu. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunataka ili kuweza kusogeza sanaa yetu mbele, kwa sababu kitu hicho tumekikosa sana. Ndio maana unaona filamu zetu nyingi hazina uhalisia, unaona ishia kuongelea ongelea tu au unajitengenezea tengenezea tu, kwa sababu tunavikosa vile vitu halisi. Hata tukivipata basi ni process ndefu sana, uandike barua, sijui ufanye nini, uende urudishwe. Umeona, yani hamna ule urahisi kwamba okay hivi na hivi na hivi, basi fuata process hizi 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 hizi, unajua zile, hamna hiyo kwa haraka. Tunataka waturahisishie ili filamu zetu ziwe na uhalisia zaidi.
Moja ya kitu ambacho mimi leo nilitamani nikifahamu kutoka kwako, katika watu kipindi ambacho marehemu Charles Kanumba bado yuko hai, walikuwa wanamwangalia kwenye jicho la mbali zaidi, ukiwepo Mlela, yani watu walikuwa wanakuogopa wakasema, ah, huyu kijana akitoka Kanumba anakuja yeye. Lakini kumekuwa na upoaji fulani hapa kati, watu wakawa wanajiuliza sana, Mlela kuna nini? Mbona kazi alikuwa anazifanya kwa jitihada kubwa sana, kitu gani kilitokea? Huenda Watanzania walikuwa wanatamani kukisikia kutoka kwako leo hii, na mimi nilikuwa na wish muda mrefu sana nikikutana na wewe niweze kuuliza, mbona ulikuwa wa moto sana mpaka watu wakawa wanasema kabisa Mlela kimataifa anaenda kufanya rekodi kubwa sana. Nini kilitokea?
Katikati hapa kiukweli soko liliyumba kwa sababu tulikuwa tunamtegemea distributor mmoja tu ambaye ni Steps. Baada ya Steps yeye kushindwa kuendelea kufanya kitu, maanake soko likawa limeyumba, kwa hiyo ikawa katika kujitafuta. Though bado nipo, nimefanya fanya tamthilia na still bado, lakini tu ni soko tu, soko limeyumba. Kwa hiyo kama soko limeyumba, manake filamu sasa hivi hazipo, sasa hivi nyingi ni tamthilia. Umeona eh? Na tamthilia unajua ni kitu ambacho kinahitaji ufuatiliaji zaidi. Umeona, nipo katika tamthilia kadhaa kadhaa nimefanya za DSTV, lakini though soko la filamu naona kama linaanza kurudi, tutarudi, tutarudi, tutarudi kiukweli, tutarudi sana tu. Yeah, lakini kikubwa ndo hivyo. Umeona soko tu liliyumba na ndio maana umeona hata wasanii, sio mimi tu, wasanii wengi tu wameyumba kutokana na soko limeshake. Yeah, lakini still tunaendelea kufight. Sasa hivi kuna soko jingine la YouTube. Umeona watu waendelee kunifuatilia, yeah, ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu, watu waendelee kutufuatilia, lakini tupo na tutaendelea kuwepo kwa sababu filamu ndio maisha yetu, unajua ndio maisha yetu, ndio kitu ambacho tunakipenda. Hata ninapofanya filamu nafanya kwa passion, you understand? So ndio hivyo, yeah.
Sawa, sasa hivi digital platform nyingi watu wanakuwa wanapata pesa nyingi sana, hususan tukiangalia wakina Kicheche, wakina Clamvevo, nani wadogo zenu ambao wamekuja juzi tu hapa wanapiga mahela mengi sana. Ukiwa kama brother, na mimi nataka nifahamu pia kutoka kwako, nini umekiwekeza sasa hivi kwenye upande wa digital platform na unawashauri nini wadogo zako, kwa sababu wanafanya vizuri na mnaona, nadhani una neno gani labda au una comment gani juu ya hili?
Yeah, of course, kwanza mimi nawapongeza wadogo zetu au kina Vichi Kicheche na wengine wasanii wazuri, unajua wanachangamsha game. Unajua game inahitaji watu wengi kwa sababu game bado changa kiukweli katika nchi yetu, so tunahitaji watu wengi wapya ili kuweza kuleta nguvu, ili kuikuza sanaa yetu na kuitangaza nchi yetu kimataifa. So mimi nafikiri mimi nipo katika kujipanga, nipo katika kuweka vizuri system ili na mimi niweze kuingia katika platform hiyo. Of course na channel yangu ya YouTube, lakini haijaanza kufanya vizuri kwa sasa, lakini still ndio ipo katika mipangilio. Na vijana wangu wa digital sasa hivi katika huu mwaka nafikiri watu wataona kazi zangu nyingi sana kupitia YouTube. Yeah, na kazi za vijana wengine kwa sababu pia nina vijana wengi ambao wanataka kutoka. So kuna kazi zangu zitatoka kupitia YouTube na kazi za vijana wangu kwa kupitia Mlela na kundi langu. Yeah, Mlela Film.
Tumejipanga mwaka.
Yeah, tumejipanga inshallah mwaka huu wategemee makubwa sana.
Brother Mlela, mimi la kumalizia na sikuchoshe sana, naona maandalizi ya kuondoka yamefika, lakini mimi la kumalizia juu ya watu ambao wanakufuatilia, una neno gani la kuambia Watanzania, kwa sababu wanatamani kuona zile hamsha hamsha zako zile za Mlela? Unajua sauti yako ile mtu ukipita una sauti kama Mlela.
Yeah. Nataka niwaambie tu dudu ni mwingi sana. Nashukuru kwanza mafansi zangu na watu wote wanaonisupport miaka zaidi ya 20 katika industry, si kitu kidogo. Yeah, mpaka leo bado nipo na still bado na kazi zangu zinaonekana, wenzangu wengi wamepotea. So ni kitu kikubwa sana kwa mafansi zangu kiukweli, nawashukuru sana kwa support. Ila tu nataka niwaambie huu mwaka Mungu akijalia wataona kazi zangu nyingi sana kupitia channel yangu ya YouTube na wanifollow kupitia account zangu za Instagram, yeah, @Mlelandro. Unaweza ukanifollow na ukaweza kujua kitu gani kinaendelea kupitia mimi.
Mimi nashukuru sana.
Bwana, ududu ni mwingi sana, asante sana, yeah. Ududu.
Ududu ni